Thumma salatu wassalamu ala rasulillah wa ashhadu an la ilaha illa Allah wa ashhadu anna Muhammadan rasulullah. Amma ba'd. Yaqulu Allah tabaraka wa ta'ala fi muhkami kitabihi at-tanzil, a'udhu billahi minash shaitani rrajim. Wala taqrabu az-zina innahu kana fahishatan wa sa'a sabila. Wa yaqulu aidan, الزانية والزاني فاجلدوا كل واحد منهما 100 جلدة ولا تأخذكم بهما رأفة في دين الله إن كنتم تؤمنون بالله واليوم الآخر وليشهد عذابهما طائفة من المؤمنين. ويقول حبيبنا المصطفى صلى الله عليه وسلم: إذا ظهر الزنا والربا في قرية فقد أحلوا بأنفسهم عذاب الله. صدق رسول الله. Watukufu wa Islam, leo hapa Tanzania kadhia ambayo inaendelea na imechukua nafasi katika mabongo yetu, mazungumzo yetu, ni hii kadhia ya aliyekuwa shekhe wa mkoa wa Dar es Salaam na binti huyu wa Kiislamu anaitwa Bella. Yanayojiri hivi sasa tunayashuhudia kwenye mitandao, hatuna source nyingine, tunayashuhudia kwenye mitandao. Ukikaa ukitulia, basi utaona wazi katika maisha haya tunayoishi pala popote pale, ikiwa hapa Tanzania, ikiwa sehemu nyingine yoyote ile, umma wa Kiislamu tunaishi katika kipindi ambacho vurugu mechi na mambo mchafukoge tu. Kwa hiyo leo kuzuka watu wakidai haki zao kwa namna yote, kwa sababu wanaona hawazipati. Leo ukisikia watu kutengenezewa, kama wanavyosema zengwe, kutengenezewa jambo au tuhuma, ni kitu cha kawaida tu, kwa sababu Uislamu haupo maishani, haupo maishani. Mimi sitaki kuzungumza hili jambo kiufafanuzi wa kisharia, linataka utulivu na linataka muda, umma ulielewe kwa upana wake. Mimi nilichokigundua ndo ambacho leo umma wa Kiislamu na kusudia tupige jicho huko kutathmini jamii namna inavyoliangalia jambo hili au tukio hili. Nadhani si peke yangu, sote tunafuatilizia huku, mtasema mbali labda Zanzibar, lakini sisi Waislamu ni umma mmoja, na kama tulivyosema haya mambo popote pale katika umma wa Kiislamu leo ndo dhihirisho la maisha yetu. Ukiangalia yanayojiri katika mitandao ya kijamii, katika kulitazama jambo hili na kulieleza jambo hili, tumefikia daraja ya hatari sana ka umma, ka muslimin. Sisi kama Waislamu na umma ambao tuna sharaf kubwa, tuna utukufu, umma ambao ni kigezo kwa nyumati nyingine, umma ambao sisi ndo wenye ustaarabu na maadili na kujua namna ya kuishi, ni kioo kwa wengine. Sisi ndo wenye kuwafunza wengine. Sisi hatakiwa tuwafunze wa Marekani, tuwafunze watu wa Ulaya, tuwafunze watu wa aina yoyote, sisi umma wa Kiislamu. Lakini matukio kama haya ndio yanakupa picha halisi Hali ilivyo ndani ya umma. Watukufu wa Islam, sijui mmechunguza namna kadhia hii inavyoelezwa, wala sipo kumtuhumu yoyote kama jambo lina ukweli au halina ukweli, lakini wewe soma au durusu au angalia yale yanayozungumzwa, yanayopostiwa juu ya jambo hili, utaijua wazi jamii iko namna gani. Linavyozungumzwa suala la zinaa ni kama maji ya kunywa tu, wala hatusemi shekhe kama kafanya jambo hili au yule binti kafanya jambo hili, la hasha wakala. Lakini angalia yale maoni yanayotolewa, ni kama jambo la maji ya kunywa tu. Sasa si mwenyewe kama kitendo kafanya, si mwenyewe namna hiyo. Kwani ni jambo gani? Kwani si uhuru wake tu? Subhanallah, umma wa Kiislamu kufikia daraja kama hii, maovu makubwa ya namna hii, maovu ambayo arshi ya Mwenyezi Mungu inatikisika kwa kutendwa maovu kama haya, tukayaona poa na tusiyakemee, ikawa kama hivi ilivyo leo, ni hatari mno. Ni hatari watukufu wa Islamu, ni hatari. Sijui kama mmetizama hili tukio kwa angle hiyo. We Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kufikia kusema wala takrabu zina, hili jambo wala lisikurubiwe. Adhabu yake Mwenyezi Mungu anahitaji katika surati Nur aya ya 2, anasema azaniyatu wazani fajlidu kulla wahidin minhuma mi'ata jalda, wapigeni bakora 100 kila mtu mzinifu, bila shaka aliyekuwa hajaoa au kuolewa, wapigwe bakora 100. Tizama uzito wa hiyo adhabu. Tena Mwenyezi Mungu anasema wala ta'khudhukum ra'fatun bihima ra'fatun fi dinillah, wala msiwe na huruma yoyote katika kutekeleza hii amri ya Mwenyezi Mungu, hii hadi, msiwe na huruma, wachapeni bakora 100 kila mmoja, zitimie 100. Tena anatuambia Mwenyezi Mungu, ikiwa nyinyi mnamwamini Mwenyezi Mungu na siku ya mwisho, fanyeni hivyo. Tena adhabu yake, waliyashhad adhabahuma taifatun minal mu'minin, ishuhudiwe na kundi la Waislamu. Kwa lugha nyepesi kama hapa kwetu tuseme adhabu hiyo ifanyike kama Darajani. Kwa Dar es Salaam adhabu hiyo ifanyike kama labda Jangwani au Kariakoo au pahala pengine popote unapopajua wewe, mbele ya kadamu nas, mbele ya watu. Uzito wa dhambi hii leo watu wanaliona kama ni poa tu, wanaona kwamba ni uhuru wake tu mtu, hatumtii mtu makosani. Kama hili jambo limetendeka, hatuelemei upande huu wala upande huu, la, siko hapa kuzungumza hayo, na kusudia kuzungumza yaliyo nyuma ya kadhia hii. Ni hatari sana. Mtume sallallahu alayhi wasallam anasema, idha dhahara zina wariba fi qaryatin faqad ahallu bi anfusihim adhab Allah, itapodhihiri zina na riba katika sehemu yoyote, nchi yoyote, basi watu hao washajihalalishia, ni sawa kwao kupata kichapo cha Mwenyezi Mungu, adhabu ya Mwenyezi Mungu. Watukufu wa Islam, leo ulevi mathalan uonekano ni jambo la kawaida, ndio hatima yake hii. Leo riba ionekane ni jambo la kawaida, liwati ionekane ni jambo la kawaida, ubaradhuli lionekane ni jambo la kawaida, wizi uonekane ni jambo la kawaida, uzinzi uonekane ni jambo la kawaida. Waislamu tumefikia daraja hii, ni hatari. Ni picha halisi yetu ya jamii yetu ilivyo leo. Ni hatari mno, watukufu wa Islamu. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anatuambia ndani ya Qur'ani, Mayahudi aliwalaani, lu'ina alladhina kafaru min bani Israila ala lisani Dauda wa Isa ibn Maryam dhalika bima asaw wa kanu ya'tadun.
Kanu la yatanahawna an munkarin faaluhu labisa ma kanu yafalun, walikuwa hawakatazani juu ya munkar, uovu, mambo machafu walokuwa wakiyafanya. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema walikuwa vitendo vyao ni viovu kabisa, daraja walofika ni ovu kabisa, kuwa hawaoni tena maovu, maovu wanayaona ndo mema na mema yanaonekana ndo maovu. Mwenyezi Mungu akawalaani. Waislamu, tunataka tufike huko, tunataka wazungu wanakotuelekeza na sisi tufike huko. Zinaa ni jambo la halali, ni sawa sawa. Kuna mpaka industries, yani watu wanachukua madigirii ya mambo ya ngono na wanatengeneza filamu na wanapata mapesa mengi, ni jambo la kawaida. Hata mtu akionekana darajani Kariakoo, wapi wapi, Ilala, sehemu nyingine, anafanya uchafu, hakuna mtu yote anayebali, anayejali. Anaweza katiza huyo anatoka na safari yake, kama hakuna kilichotendeka. Wewe Muislamu unalizungumza jambo hili katika daraja kama hiyo? Zina unaizungumza katika daraja kama hiyo? Tunakiweza kichapo cha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala? Haya makosa ni mazito, haya ni mambo ambayo maulima bidharura. Nani Muislamu ambaye anatarajiwa asijue kuwa zina ni haramu? Nani? Uhuru wake mtu ni sawa tu, ni sawa, zinaa ni sawa, iliyoelezwa katika daraja kama hiyo na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Watukufu wa Islam, kingine kama mmegundua ni fikra chafu mbaya inayoendelea kutafuna umma huu wa Kiislamu, fikra ya nationalism, ya kiasabia, utakavyoita vyovyote vile. Huyu mtoto huyu, Allahu yaalam, anajijua kama ndo kosa limetendeka, halikutendeka, alikuwa katika ndoa, Allahu yaalam. Lakini tizama watu yale maoni wanayoyatoa, wanasema huyo Mburundi, huyo Mburundi hapa si kwao, Tanzania si kwao. La ilaha illa Allah. Fikra hatari sana hiyo, watukufu wa Islamu. Imekuja na kadhia hii, na panapotokezea kadhia yoyote ndiyo inayofichua yaliyomo ndani ya fikra zetu jamii ya Kiislamu. Fikra hii imemea vizuri sana. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anatuambia, ya ayuha nnasu inna khalaqnakum min dhakarin wa untha waja'alnakum shu'uban wa qabaila lita'arafu inna akramakum 'inda Allahi atqakum inna akramakum 'inda Allahi atqakum. Mtu kuumbwa na Mwenyezi Mungu, kaumbwa Uhindini, kaumbwa Uchina, kaumbwa sijui Uzunguni, kaumbwa Afrika, kaumbwa sijui yupo Tanzania, yupo huyu yuko ardhi ile kule, huyu yuko Burundi, yule yuko Sudani. Si sababu hii ya kumbagua Muislamu mwenzio. Waislamu tuko tayari kuendelea kutumikia fikra za wakoloni? Ndio tukasema fikra hizi zinaendelea kututafuna umma wa Kiislamu. Ni fikra ambazo wazungu walitugawa kwa makusudi ili tusiwe kitu kimoja. Kwani ndio sawa hata akiwa Mburundi si Mtanzania, ndio sawa afanye kosa? Ndio sawa? Ndio sawa afanye kosa? Hapana, mtukufu wa Islamu. Aliyeko hapa, aliyeko kule, kosa ni kosa tu. Fikiri yule uliyemkosea. Tusiingize fikra za ajabu ajabu katika mabongo yetu tukazikubali na tukaendelea kuzifanyia kazi. Hizi fikra zimetukata uti wa mgongo hizi, watukufu wa Islamu. Hamkumbuki wakati wa Sykes-Picot Agreement mwaka 1916 wazungu walipoiangusha dola ya Kiislamu khilafa. Kabla ya hapo walikaa wakaanza kugawana, wakachora mipaka, wakagawana kwamba tutakapoiangusha dola ya Kiislamu, makao makuu yake wakati huo Istanbul, Uturuki, Khilafa Uthmania, wazungu wanaita Ottoman Empire. Wakakubaliana Waingereza na Wafaransa wagawe sehemu hii yako, yani ni kuchora tu ramani ile, hii mpaka hapa yako, hii hapa Transjordan yako wewe, Iraq yako wewe, hii hapa Saudi Arabia, ile kule ghasia gani yako wewe, hii hapa Palestina yako wewe, Oman yako wewe. Wazungu wametufanyia hivi ndugu zanguni.
Huku kwetu huku mnakumbuka Scramble for Africa, watu walipokuwa wakinyang'anyia kinyang'anyiro hichi, wazungu walikaa Berlin, Ujerumani mwaka 1884 wakachora vile vile, we yako hii, we yako Tanzania, we yako Kongo, we yako East Africa, sijui we yako hii, namna hiyo. Fikra hizi Waislamu tukazimeza na tukaona ndio wahi, inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Sasa leo wewe unajinasibu kwa fikra hii na huoni kosa, kwa sababu alofanya kosa lile eti si mtu wa hapo, we huoni kosa, na huwezi hata kumnusuru anayedhulumiwa kwa sababu si mtu wa hapo. Mnifahamu vizuri, mimi sithibitishi kama kumetendeka kosa au hakujatendeka juu ya kadhia hii ya hawa wahusika wawili, la hasha wakala. Yale yanayoelezwa na jamii, haya ndiyo tunayoyazungumza, ndiyo jamii yetu ilivyo, ndiyo fikra chafu tulizopandikizwa Mtume sallallahu alaihi wasallama, fikra ya uasabia, ya nationalism, ya utaifa, ya uzalendo, ya nani. Wala hatumuunyi midomo kusema maneno kama haya. Yameelezwa wazi na Mwenyezi Mungu, yameelezwa wazi na Mtume sallallahu alaihi wasallama, kwa sababu zimebebwa na wazungu, wanazipigia chapuo wazungu katika majukwaa ya kimataifa. Usidhani kwamba ndio fikra sahihi zitakuwa ni sahihi, au kama inavyoelezwa na baadhi yetu. Subhanallah, tuna islamize hizi fikra. Hakuna fikra ya kikafiri itakayokuwa islamize. Uislamu una fikra zake na ukafiri wa kimagharibi una fikra zake kabisa. Mtume sallallahu alaihi wasallam alituambia dauha fa innaha muntina. Ilitokezea wakati wa Mtume sallallahu alaihi wasallam, masahaba ni wanadamu wale, walichezewa kidogo na shaitani, makundi mawili yakazuka, Muhajirina wakaita wenzi wao na Maansari wakaita wenzi wao, ikawa kama kwamba kuna makabila mawili, kuna mataifa mawili, wanaanza kuzozana sasa. Habari zile zikamfikia Mtume sallallahu alaihi wasallam. Mtume sallallahu alikasirika sana, akaambia, nyie hata sijaondoka mnakuja na miito hii, slogan hizi, miito ya kijahilia hii. Nyie mshasafika sasa hivi, fikra zenu ni safi kabisa. Hii miito ya kikafiri, miito michafu ya kubaguana. Wazungu wana sera yao divide and rule, wagawe watawale. Kabla hawajatugawa watatutawala vipi? Lazima uwagawe katika taasisi yote, administration lazima, ndo wanavyotufundisha vyuoni humo, katika vyuo vikuu. Ni theories hizo za kazi za taasisi, kuendesha taasisi. Yani wewe uwagawe wale masubordinate wako, wale wafanyakazi wako, uweze kuwagawa gawa japo indirectly, chini kwa chini, ukiwaona sawa sawa, ukiwahutubia kama unawapenda, lakini kumbe mna makundi mle. Kwa hiyo hawawazi, hawafikiri hata siku moja kukuondoa wewe, hata ikiwa unawaminya, hata ikiwa hufanyi kazi, huwatendei haki, sababu kashakugaweni, atalinunua kundi hili, hili litakuja kupingana na hili, hawawi kitu kimoja. Wazungu hivyo ndo wanavyofanya. Sisi umma wa Kiislamu tusiwe umma mmoja. Mtume sallallahu alaihi wasallam ndio akasema, acheni fikra za uasabia, dauha fa innaha muntina, ni uvundo, ni uchafu, fikra chafu hizi za kikafiri za kupeleka watu motoni. Maalasafi shadid, wallahi inasikitisha sana. Wasomi wetu wapenzi, wanasiasa wetu wapenzi, mashekhe zetu wapenzi, maduati wapenzi, ni kama kwamba hizi nusus hawazioni. Ya Rabbi, hawaoni aya za Mwenyezi Mungu, hadithi za Mtume hawazioni, wanaundaunda misemo ya ajabu ajabu waliotayarisha Waarabu. Waarabu mwaka 1916 hawakusalimika, na wao walipandikizwa vizuri sana fikra ya Arabism, Uarabu, wakalingania, wakaita miito ya Uarabu, eti wale kule Waturuki Mauthmania, sisi Waarabu, Mtume kaletwa kwetu kwa lugha yetu. Wakataka wafanye mapinduzi, eti ndo njia ya kurekebisha dola ya Kiislamu iliyokuwepo Uturuki. Kumbe wazungu ndo waliokuwa wakiwatumia waliopenyeza fikra ile na wakaipigia chapuo ili Waarabu waipokee, wagawane, wakubali fikra ya Uarabu na wale kule ni Waturuki. Ni fikra ya hatari sana, ikatuangusha umma wa Kiislamu, ikatuangusha fikra ya kibaguzi. Sasa leo wewe ukifikiri, ukitazama, yani mtu ase huyo si kwao hapa, huyo ni Mburundi tu hapa, awepo popote pale, kama kafanya kosa ni kosa, kama kafanya wema tutampongeza kuwa kafanya wema. Si sababu ya kuhalalisha ima uovu au ya kutompongeza, ya kumsifia mwenzio au ya kumpa haki yake au ya kumnusuru kwa sababu eti si mtu wa hapo, si mtu wa kwenu. Fikra ya ubaguzi hii, ikiwa ubaguzi wa rangi, wa kikabila, wa nchi, nini, vyovyote ule, ni fikra hatari sana. Hili jambo hili linatizamwa katika engeli hiyo, watukufu wa Islam. Chengine mkichunguza, watukufu wa Islam, utaona hii fikra nyingine, jini hili jengine, monster, fikra ya freedom of media or freedom of speech, uhuru wa kueleza, wa kutangaza utakalo utakavyo. Yaani wewe hata ukisema uongo, wewe tizama namna hili jambo watu wanavyolipigia chapuo, mpaka Wakristo humo wanajua cha kusema, manake mpaka wapagani wanajua cha kusema. Vyombo vya habari hapo tena vinasema viwezavyo, vinaeleza, vinaeneza vitakavyo. Hatari, watukufu wa Islamu, ni hatari, ni hatari. Kwani yule dada, subhana malikun nas, munielewe, siko huku wala huku katika hii hutuba yetu. Hili jambo kuelezwa linataka umakini, linataka utulivu, ifahamike hukumu ya kisharia. Linataka ifahamike hukumu ya kisharia. Lakini sisi tunaeleza yale maovu yanayopatikana katika watu tunavyolitizama jambo hili. Sasa wewe fikiri, kwani mtu akifanya uchafu ndio sawa kutoka katika vyombo vya habari kujitangaza? Umepata kuona wapi katika Uislamu jambo kama hilo? Umepata kuona wapi? Ni mfano tu. Halafu tizama watu wanavyopost na vyombo vya habari vinavyolieleza jambo hili na kushajiisha, maana yake kunaweza kukaenezwa na kukasambazwa chochote katika vyombo vya habari. Sasa leo haya yanayotukuta, watukufu wa Islamu, yanayotukuta haya, ikawa watu wako huru kutangaza chochote, kueleza chochote, kurusha chochote, yanayotukuta haya, mmomonyoko huu wa maadili, halafu tunajitia kufumbia macho, tunamtafuta nani mchawi. Mmomonyoko huu wa maadili si uhuru? Uhuru wa media, uhuru wa expression, kueleza utakacho. Kwa hiyo sawa, semi pornography rusha tu, hakuna neno. Watoto wadogo leo wanajua mambo ya ngono, mambo ya mke na mume kuliko hata wazazi wao. Mambo haya namna yanavyorushwa kwenye mitandao, baradhuli, umalaya, na yani watu wanaona ni maji ya kunywa tu, ni sawa sawa tu. Zinavyotangazwa riba, ulevi unavyotangazwa kwenye vyombo vya habari ni sawa tu. Tuna uhuru wa kueneza chochote. Haya ni katika yanayopatikana katika kadhia hii. Nataka kueleza la mwisho katika hutuba yangu, yapo mengi. Uislamu, watukufu wa Uislamu, hii ni nukta muhimu sana, si ashwaiya. Mtume sallallahu alayhi wasallama anasema, lau yu'ta an-nasu bida'wahum ladda'a rijalun amwala qaumin wa dima'ahum walakinna albayyinata 'ala almudda'i walyamina 'ala man ankar. Mtume sallallahu alayhi wasallam anatuambia wazi wazi katika hadithi hii ambayo ni dhihirisho la Uislamu, ni utaratibu kamili wa maisha. Hatutaki kusemewa, asiyekuwa Muislamu asihusike, si katika kadhia hii wala si katika kadhia nyingine. Aliyekuwa hafahamu sharia asizungumze, aliyekuwa haelewi, manake wewe ndo huna elimu juu ya hilo jambo, usizungumze. Utakuja kukoroga, utapeleka fikra chafu katika umma wa Kiislamu.
Leo Uislamu kuonekana ashwaiya ni mfumo upo tu, yani hata pengine si mfumo, ni dini tu ya kiroho kama Ukristo. Kwa hiyo nidhamu za maisha, kila kitu tunakopa tu kutoka kwa ubepari, kutoka demokrasia. La, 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 la. Katika Uislamu kuna nidhamu al-uqubat walbayanat au walbayinat, yani system ya adhabu na ushahidi kabisa. Kila jambo lina namna yake, lina namna ya ushahidi wake. Zina ina namna ya ushahidi wake, anayedai haki yote ina namna ya ushahidi wake. Naam. Kwa hiyo watu kuzuka tu wakajisemea tu hile vile vile, sawa, ndio tumeshaona jamii yetu namna ilivyo, na wala hatusemi watu wasiseme machungu yao au wasidai haki zao wakasema hili ni haki yangu, lakini picha inayopelekwa katika jambo hili, ikiwa hujatulia vyema, utaona ni sawasawa tu. La hasha wakala. Nidhamu ya kuadhibu makosa ya jinai, makosa mengine yoyote, ya kupatiwa hudud, ya kupatiwa ta'zir katika Uislamu ni well defined, iko wazi kabisa. Sasa hili jambo ilipendeza lau kama, na hapa ndo tutaona Waislamu kasoro iliyopo kila siku tunaposema, ikiwa hatuna mamlaka umma wa Kiislamu ulimwenguni, hatuna serikali ya Kiislamu ulimwenguni, haya ndiyo yanayojiri haya, vurugu mechi tu. Kila mmoja ataueleza Uislamu anavyotaka yeye, anavyoona yeye. Ma celebrities hao wengine hata si Waislamu, eti wanaeleza jambo hili liwe hivi, hukumu yake iwe hivi. Wewe umepata kuona hapa? Hebu hata tutolee reference basi, Mungu kasema hivi, Mtume kasema hivi, na ueleze kitu kinachokubalika kielimu, sio cha kuondoa ondoa njiani tu. Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema lau watu wangeliachwa tu wadai madai yao, basi anasema Mtume sallallahu alaihi wasallam, watu wangelikula mali za watu, wangeliuana, damu za watu zingelimwagwa, bila shaka kila jambo ingekuwa tivyo. Maana mtu anakuja atasema huyu mke wangu basi atachukua huyu, atakwenda zake. Hii baskeli yangu atachukua, atakwenda zake. Hii gari yangu, kwani sisi makomunisti? Hizo fikra za kikomunisti eti si ndio usawa huo? Kaweka mwenzako gari pale, kaingia sokoni, chukua, si usawa? Naye akija atachukua ya mwingine. Sisi ni Waislamu bwana, tuna nidhamu maalumu inaitwa nidhamu al-uqubat, punishment system, na ushahidi. Kila kosa lina namna yake ya ushahidi. How I wish, tunatamani labda hawa wanaozungumza zungumza hili jambo wangelikuwa wanalieleza katika context na katika angle ya kisharia hasa, wakawaeleza Waislamu, wakawakinaisha umma wa Kiislamu, ili swala silingekuwa lishaeleweka vizuri. Lakini ndio kwa sababu hatuna Waislamu mamlaka haya, basi hata namna ya kulisimamia hili jambo hakuna. Yani hakuna haionekani ile namna ya kulisimamia hili jambo, ya kulitatua hili jambo, kwa sababu is a problem, ni tatizo leo. Kila mtu hapa niliposimama hapa, wengine walifikiria nitalizungumza kiudaku, la, wengine walifikiria mimi nitalizungumza upande huu, nitaegemea upande huu au nitaegemea upande huu. La, sijalizungumza kiudaku wala sijaelemea upande mmoja, wala leo sijazungumza katika context ya sharia hili jambo hasa liwe hivi, natakiwa liwe hivi, upande huu unatakiwa uwe hivi, upande huu unatakiwa uwe hivi, mwenye kosa atajulikanwa hapa, aliyekuwa hana kosa atajulikanwa hapa. Sijazungumza upande huo mimi. Mimi nimezungumza yale yanayopatikana katika maoni ya jamii wanavyolitizama hili swala, ambazo hali hizo ndo zinachora picha halisi Waislamu tuna fikra gani, tunaishi maisha ya namna gani. Aqulu qawli hadha wa astaghfirullaha li wa lakum fastaghfiruhu faya fawzal mustaghfirin wa ya najata at-taibin. Alhamdulillah wa kafa wassalatu wassalamu ala habibi al-Mustafa, amma ba'd. Watukufu wa Islam, yanayojiri haya katika ulimwengu wetu Ikiwa ya mbali, ikiwa ya karibu, yasipite patupu. Tunajifunza mengi, ikiwa matukio kama haya ya kijamii, matukio ya kisiasa, ya ndani, ya nje. Hiyo ndo kazi yetu, ndo jukumu letu, umma wa Kiislamu. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akatuambia sisi, kuntum khaira umma ukhrijat linnas ta'muruna bil ma'ruf wa tanhauna 'anil munkar. Sisi ndio umma bora, umma huu wa Kiislamu. Sisi, mimi na nyinyi na wengine, umma wa Kiislamu ni umma bora kwa sababu tunaamrisha mema na tunakataza maovu. Sisi ndio wenye Uislamu, ndio wenye maadili, ndio wenye kujua utu, ndio wenye kujua thakafa bora katika maisha haya ya dunia. Sisi ndio wenye haki, sisi ndio wenye Uislamu. Tuyaelewe haya na dhima iliyoko katika shingo yetu kuyafikisha kwa wengine, kuyafikisha kwa wengine bila ya hofu yoyote na bila ya kuwapaka watu mafuta kwa nyuma ya chupa. Kwa hiyo ikiwa matukio ya kisiasa, ikiwa mengine ya ndani ya nje, yasitupite patupu. Inshallah ipo siku tutapata muda, wala hili jambo sikupendelea mimi kulieleza kwa haraka, kuwa na pupa, la. Wazungu wanasema mambo yanakuwa unfolded. Kila kukicha tunasikia mapya mapya mapya. Tungelikuwa tuna haraka pupa, basi tungelieleza huko nyuma na pengine tungelikuwa hatukutenda haki. Lakini kwa utulivu hivi sasa kuna mengi ya kueleza. Kwa hiyo hayo sio kwenye hutuba hii ya leo. Inshallah tukipata muda tunazungumza kama ni muhadhara maalumu, kama ni kikao maalumu juu ya jambo hili, ili kila mmoja, kila Muislamu, kwa sababu it's a problem, ni tatizo lipo ndani ya jamii linataka, haiwezekani wala haifai mtu kumvunjia heshima yake, wala haifai mtu aliyedhulumiwa tusimtetee. Engel zote mbili hizo. Hatuwezi kusema shekhe kwamba kaingia kwenye uchafu huu, wala hatuwezi kusema yule binti kwamba tumshambuli. La, kwa sasa hatuwezi kusema hivyo mpaka tulitizame kisheria, tulizungumze hili jambo. Inna Allaha malaikatahu yusalluna ala nabi ya ayyuhalladhina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima. Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad warda Allahumma an ashabi rasulillahi ajma'in. ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم وتب علينا يا مولانا إنك أنت التواب الرحيم. اللهم أرنا الحق حقا وارزقنا اتباعه، وأرنا الباطل باطلا وارزقنا اجتنابه برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم أقم دولتنا خلافة راشدة واجعلنا سببا لها يا رب العالمين. اللهم انصر إخواننا في إيران، اللهم انصر إخواننا في إيران، اللهم انصر إخواننا في غزة، اللهم انصر إخواننا في فلسطين على اليهود وأعوانهم، اللهم انصرهم على عدوك وعدوهم يا رب العالمين. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. عباد الله، إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم.
Salatul Jumaa fakat, hata sala nyingine maktubat, hata sala nyingine nawafil. Ikimaliza nasoma Ayatul Kursi kwa sababu imeelezwa ni muhimu mno, ina fadhila kubwa, ina thawabu nyingi, ina kuweka pazuri mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, Ayatul Kursi. Kwa hivyo ningekuomba usiwe na mbio, ukimaliza kusali japo dakika mbili tu unaisoma Ayatul Kursi. Tumia dakika mbili isome, halafu ndio kama hutaki kuleta adhkari nyingine basi unaweza kuondoka ukaenda zako na safari zako nyingine, kurudi nyumbani ukaenda katika kazi zako. Idha qudiyat salatu fantashiru, ukaelekea kwengine. Lakini nakusisitiza na Ayatul Kursi, insha Allah Taala wema wake utakuja kutambua hapa duniani na huko akhira. Kwa maana tuliambiwa tusome Ayatul Kursi leo, ina fadhila hizi, ina fadhila hizi. La kwanza. La pili, tumekwenda kuweka 1,025,000 leo. Tumeweka 1,025,000. Tulikuwa na akiba yetu ya milioni 26 kamili na 36. Tulikuwa na milioni 36 kamili, lakini tumekwenda kuweka 1,025,000. Ilikuwa ziwe milioni 27 na 25,000, lakini nilipokwenda kuchukua Jumla pamoja nimeandikiwa ni milioni 27, milioni 37 na 80 alfu. Ina maana yuko Muislamu alikuwa kenda kule, kenda kuweka nafikiri ngapi, 55, 55 nafikiri, 55 nafikiri kaeka 55. Yuko Muislamu kenda benki kaweka pesa. Allah inshallah taala kama alivyokuwa kafanya siri hii kenda kafanya kule, namuomba Allah subhanahu wa taala ajamfanyie hesabu yake kwa siri, ajamuingize peponi kwa siri, amwambie ni ile siri uliyoifanya siku ile kule benki kwa ajili ya kujenga msikiti. Na wote wanaofanya hivyo Allah subhanahu wa ta'ala tunakuomba waingize katika grupu hilo ya rabbal alamina. Lengine sitaki kueleza sana, shekhi wangu kaeleza kidogo na yeye hakwenda huko la hakwenda huku, mimi nitaeleza kidogo tu na mimi nifahamu nitakavyoeleza. Hii kadhia imeenea kweli katika mitandao. Huyu bibi nasikia imeelezwa katika mtandao sehemu moja kwamba sababu alitaka pasipoti ya yule mtoto watoke Tanzania wende zao. Alitaka pasipoti ya yule mtoto, ana mtoto ataka pasipoti watoke Tanzania wende zao huko, ndio shekhe kama kafanya kupinda pinda hajawapa ile pasipoti. Lakini kweli shekhe mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam, umati ule wa watu mkoa ule wa Dar es Salaam ulivyoona watu wengi, shekhe mkuu yule kaekwa pale, hakuwekwa kwa upumbavu na upuuzi na matakwa na upendeleo. Kaekwa kwa sababu ya maalumu na heshima maalumu na cheo maalumu na fadhila maalumu na ubinadamu maalumu na utu maalumu na heshima maalumu, kaekwa pale. Sasa kweli alikotoka yule mwanamke, kama katoka kijijini au katoka katika sehemu hakuna balozi, hakuna sheha. Sheha akamwita shekhe akamwambia huyu mwanamke anataka pasipoti. Hakuna ngazi ya juu tena kidogo, akapanda akasema nataka huyu mwanamke anataka hili. Yeye hakuona la kufanya mpaka ende katika vyombo vya habari au katika simu kama hivi, mitandao ya kijamii, akaenda akalieleza jambo hili public, Tanzania nzima, mkubwa mdogo, mke mume, mgeni na mwenyeji, kama vile hakuona kama vile inaonyesha kuna ajenda ya shekhe yule, kuna watu maalumu, ni kikosi maalumu, wasingemchukua akamuelezea taarifa zake kama vile. Na kama ingekuwa wanawake Tanzania au Zanzibar au Pemba wanafanya kama alivyofanya mwanamke yule, basi kwenye mitandao ilikuwa haifunguliki. Kwenye mitandao ukifungua una mwanamke huyu kashtaki anaeneza, ukifungua utakuwa kuta huyu anaeneza, lakini wanavumilia, watu wanavumiliana. Ni jambo dogo kabisa, passport ya passport. Wakati hata mtu wa kawaida tu ukienda migration hapo unapata passport. Ukienda migration kajaze fomu, pengine siku tatu tu, kama una safari ya haraka siku ile ile, basi unaweza kufanywa mpango migration wakakupa passport ukasafiri. Haiwi yeye mke wake na mtoto aulizwe kuna nini shekhe, na yule aseme, ungekuwa pamoja kwanza, isingetangazwa kama hivi kama ilivyotangazwa kuondoshwa heshima shekhe, kama vile kaondoshwa katika mamlaka yake, katika madaraka yake, tena akafukuzwa kama vile. Ile sio si vizuri vile. Kuna mwanamke jana ameona katika TikTok ana walani mashekhe wa Tanzania nzima, hachagui na yeye yule, ana walani wote, anaita mashehena. Kwa nini? Kwa hivi kutoa taarifa zilizokuwa sizo, kama ambavyo kataka kuzigusia Sheikh Abasi, lakini hakwenda sana, kuna limit ya dakika ambazo anazitumia. Anawatukana mashekhe wa Tanzania, anawatukana sana kwa ukali, anawataka, yani anawatukana hasa Tanzania nzima, anawatukana mashekhe. Sasa hivi vipi namna kama hii? Yani ndio uhuru, kila anayetaka aseme, kama hotuba ilivyosema, kila anayetaka aseme, kila anayetaka atende. Anatukana kama vile kwa sababu haikuchukuliwa mashekhe wanazungumza hivi na yeye ameamua kusanya aje azungumze katika mtandao kama vile. Kwa hivyo hii sababu ni hii iliyokuwa imepatikana ni ndogo mno ya kashfa ambayo imeibuliwa juu ya shekhe wa mkuu wa mkoa Sheikh Khalid, Allah amtakase, na yaliyokuwa yanaibuliwa hatujakuwa kindani kabisa, lakini yaliyokuwa yamejitokeza ni haya.
Hatujasikia kwamba yeye kafanya hivi na yeye pande mbili bado hatujakuta kukutana pande mbili. Sheikh Khalid akasema na yule mwanamke akasema la, lakini alikuwa anajitokeza katika mitandao ya kijamii ndio hayo. Kosa dogo ni hilo ambalo limejitokeza, si kosa la kutangaziwa kama hivi, kila mmoja akalani, wengine wakatukana, wengine wakasema maneno yalikuwa kwa kweli hata na mpango wa kuyasema. Chombo chetu kiko hapa milangoni, vimo vyombo ni kwa ajili ya lengo letu lile lile la kutaka kujenga msikiti mpya inshallah taala, baada ya kuondosha biidhnil karim mwenye nacho inshallah taala. Chombo kiko hapa, alikuwa uwezo mdogo, namba ziko pale kwenye mabango pia ziko namba zetu za benki kama alivyofanya mwenzetu huyu inshallah taala, alikuwa tana wasika kwenda kufanya alikuwa kama kafanya hii kuweka alichukua, Allah amewezesha. Falyunfiq dhu sa'atin min sa'ati, kila mwenye uwezo atoke katika kwa uwezo wake inshallah taala. Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Assalatu wassalamu ala Rasulillahi Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Allahumma arhamna fa innaka bina rahim wa la tu'adhibna fa anta alaina qadir waltuf bina fi ma jarat bihi al-maqadir wa hawwin alaina kull asir. Allahumma hawwin alaina kull asir. Allahumma hawwin alaina kull asir innaka maulana ala kulli shay'in qadir. Ya muhawwil al-ahwal hawil halana ila san hal bihawlika quwwatika aziz ya mutaal birahmatika alwasi'ati arhamar rahimin. Rabbana تقبل منا إنك أنت السميع العليم وتب علينا إنك ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. اللهم اغفر للمؤمنين والمؤمنات الأحياء منهم والأموات برحمتك يا أرحم الراحمين. وصلى الله على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم والحمد لله رب العالمين. أثابنا وأثابكم الله.